Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni siku nyingine Mungu ametujalia. Ametufanya jinsi ametufanya na ametupa kibali siku ya leo tukaweza kuona siku ya leo. Hatuchukulii hii siku kama kikawaida, lakini kwa neema yake. Kuwa jinsi tuko, kusimama, kuwa na uhai ni kibali. Ndiposa tunasema ni asanti kwa Mungu kwa sababu ametutendea. Natumaini kila mmoja wetu ako na shuhuda ya kwamba Mungu amemtendea. Haleluya. Kama vile tulisema, ni wakati tutakuwa tukitiana moyo. Mtu na yule mwingine tunatiana moyo. Ningetaka tujitie moyo na tujue shuruhu yetu inaweza toka wapi. Yaani msaada wetu unatoka wapi? Ni kwa sababu maandiko inaniambia in the book of Micah chapter 7 verse 7 inasema hivi, "But as for me, I will look to the Lord. I will wait for the God of my salvation, and my God will hear me." Yaani mimi, Mika akasema ya kwamba mimi nitamtazamia Mungu na nitamgojea Mungu. Nitamtazamia Mungu na nitagojea Mungu ambaye ni mwenye wokovu wangu, nikijua ya kwamba atanisikia. Hata wewe mchana wa leo, ninataka tujiulize swali. Ujumbe wa siku ya leo tunajiuliza wewe unagojea nani? Mimi na wewe tunagojea nani? Ujumbe wetu ni swali tunajiuliza, tunagojea nani? Wakati uko hapo umefinyika, unagojea nani? Nani atakuokoa katika hiyo shida? Nani atakutoa katika hiyo kitanda ya hospitali? Nani atakutatulia hiyo mashida? Wakati uko kwa moto, nani atakutoa? Tumaini lako umeweka wapi? Tumaini lako umeweka wapi? Ningetaka tujiulize hilo swali. Tumaini langu nimeweka wapi? Lakini mpendwa, ningetaka kukwambia ya kwamba wacheni tuweke tumaini letu kwa Mungu. Ni kwa sababu hata wakati giza imekuwa, ni kwa sababu hata wakati maji yamekuwa mengi, yeye mwenyewe ametuahidi akasema ya kwamba hatatuacha, atatuongoza na fimbo lake hatatuongoza. Ni kwa sababu yeye ni Mungu wetu. Daudi akasema ya kwamba in the book of Psalms 121 verse 1 inasema hivi, "I lift up my eyes to the hills. From where does my help come from? From where does my help come from? My help come from the Lord, who made heaven and earth." Hiyo ni kusema nini? Mimi nitamtazamia Mungu. Ni kwa sababu sitatazamia vitu za ulimwengu. Sitatazamia zile vitu ambazo hazitanisaidia. Mimi nitamtazamia Mungu. Nitaweka tumaini langu kwa Mungu. Nitaweka tumaini langu kwa Mungu. Hata wakati kunakaa ni kama hakuna njia, wakati kunakaa ni kama hakuna jibu, nitaweka tumaini langu kwa Mungu. Hata wakati mbingu zinakaa ni kama zimenyamaza, nitaweka tumaini langu kwa Mungu. Hata wakati ninapokaa ninaona ni kama maombi yangu haifiki, nitaweka tumaini langu kwa Mungu. Hata wakati nimeambiwa ya kwamba mimi nitaisha kesho, nitaweka tumaini langu kwa Mungu. Hata daktari akiniambia ya kwamba hii ugonjwa haiwezekani, nitaweka tumaini langu kwa Mungu. Hata wakati nimefungiwa nyumba, nitaweka tumaini langu kwa Mungu. Hata wakati watoto wamefukuzwa shule, nitaweka tumaini langu kwa nyumba. Hata wakati ninaangalia naona ndoa yangu haifanyi kazi, ndoa yangu ni kama kuisha inaisha, nitaweka tumaini langu kwa Mungu. Ni kwa sababu msaada wangu unatoka kwa Mungu. Mpendwa mtazamaji unayenisikiza siku ya leo, utakaye kuja kunisikiza, nataka kukuambia ya kwamba weka tumaini lako kwa Mungu. Hata wakati unaangalia unaona ya kwamba ni kama hakuna njia, weka tumaini lako kwa Mungu. Unapoangalia ukienda kwa hospitali wanakuambia ya kwamba haiwezekani, weka tumaini lako kwa Mungu. Usiweke tumaini lako kwa mwanadamu, usitake kusaidiwa na wanadamu. Ni kwa sababu msaada wa mwanadamu ni wa muda mfupi. Mwanadamu atakusaidia leo na atachoka, lakini ukimtazamia Mungu, Mungu hatachoka na wewe. Ni kwa sababu ni Mungu mwenye rehema na ni baba yetu. Maandiko inasema ya kwamba alaaniwe, kulaaniwa ni yule anamtegemea mwanadamu. Wewe tegemeo lako umeweka wapi? Wacheni tuweke tegemeo letu kwa Mungu. Wacheni tumtegemee Mungu hata mahali kunakaa ni kama hakuna njia.
Tumaini tu hapo kwa Mungu. Hiyo nguvu kidogo umebakisha, tumaini tu kwa Mungu. Unapoangalia unaona ya kwamba ni kama huduma haiendelei sawa, wewe weka tumaini lako kwa Mungu. Unapoangalia unaona ya kwamba umezungukwa na madeni, umezungukwa na mambo mengi, ni watoto wanakuangaisha, ni jamii inakuangaisha, kazini unahangaishwa, maadui wameinuka, weka tumaini lako kwa Mungu. Ni kwa sababu yeye ndiye ako na jibu, yeye ndiye ako na jawabu la maisha yako. Mwanadamu hatakusaidia, atakusaidia leo na kesho atachoka, lakini Mungu atazidi kukushikilia, hata kuacha. Hata wakati kuna kani kama hakuna njia, hata kuacha. Ni kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Weka tumaini lako kwa Mungu na mambo yote yatakuwa sawa. Hata wakati unaamka unaomba, unaona ni kama hakuna kitu inafanya kazi, unaona ni kama maombi haijibiwi, unaona ni kama umegoja kwa muda mrefu sana. Ningetaka kukuhimiza nikwambie ya kwamba bado Mungu hajamalizana na wewe, bado Mungu hajamalizana na wewe. Anakugojea, anakugojea, na ni siku yako anaadaa, siku yako ya kukuheshimisha ndio anaadaa. Uchungu unaopitia leo ni ushuhuda wa kesho. Machozi unayolia siku ya leo ni furaha ya kesho. Mungu anakuandalia, hata kuacha uzimie hapo, hata kuachilia uangamie hapo. Ni kwa sababu ni yeye alikuumba na ni yeye ako na jawabu la maisha yako. Wacheni tujifundishe kuweka tumaini letu kwa Mungu. Unapotoka kwa nyumba yako unaambia Mungu, wewe ndiye nakutumainia, niongoze katika njia zangu, ongoza nyayo zangu, popote nitakanyanga, Baba niongoze. Kama unaenda kutafuta kitu yoyote, eka kwa Mungu, julisha Mungu. Ni kwa sababu yeye ndiye ako na suluhisho ya maisha yako, yeye ndiye ako na suluhisho na mambo unayopitia. Ni kwa sababu ameahidi ya kwamba hata kuacha na hatawahi kukuachilia. Mtumainie yeye, weka tumaini lako kwa Mungu na maisha yako itabadilika. Maisha yako haitarudi kuwa vile tena. Haleluya. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Asanti kwa ajili ya huyu mpendwa. Asanti ni kwa sababu maisha ya kila mmoja haitarudi kuwa vile tena. Wacha Baba tukazidi kukutumainia. Ni kwa sababu tukikutumainia kwako tutapata amani. Tukikutumainia kwako tutapata furaha. Jehova, tusaidie kukutumainia. Kuna huyu amekufa moyo, kuna huyu amefika mwisho. Jehova Mungu, jitukuze katika maisha ya kila mmoja. Kuna huyu hajui ataanza wapi amalizie wapi, lakini jitukuze Jehova Adonai, ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Kuna huyu moyo umeinama, kuna huyu anaona ni kama hataweza kuendelea tena, lakini Jehova jitukuze, ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Tunakupenda Jehova na tunakuinua, ni kwa sababu hakuna kama wewe. Uinuliwe Jehova na uabudiwe, ni kwa maana ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Tunakupenda na tunakuinua, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, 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 amen. Kwa majina yangu naitwa Shiru Mungai na nimeokoka na mpenda Kristo. Ningekuomba tu usubscribe, ushare na ulike ili tuendelee sawa sawa. Barikiweni.